Nobody has stopped you who is outside the cabinet, from criticizing the government. You can continue criticizing it until the cows come back home. And do it properly. Because I also want to be criticized. I want to be critiqued as a member of the executive for me to deliver services properly. But don't expect me to join you in criticizing the executive. That can't be my work.
Mtazamaji, kuna jambo ambalo nimekuwa nikijaribu kuangalia angalia, kutazama na kusikia baadhi ya hawa viongozi, haswa wale ambao wanatoka kule upande wa Siaya County. Nataka kuzungumza kuhusu hili jambo la mtu kama Opiyo Wandayi pamoja na James Orengo kuvurutana hapa na pale. Alafu tuje tukaangalie ni kwa nini wanaweza wakavurutana ilhali wako kwa chama moja. Lakini kabla ya hapo mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza usikose kubonyeza alama ya subscription ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka inakuwa virahisi kwako mtazamaji nawe pia kuupata. Tukirudi kwenye mjadala ama kwenye mada mtazamaji, ningependa kusema hivi kwamba kuna jambo ambalo linafanyika Siaya County yenye kama wewe ni mtu ambaye umekuwa ukifuatilia fuatilia siasa, utakuja kupata ama utakuja kugundua kwamba ni njia moja ambayo pengine Ruto mwenyewe anataka kutumia ili akosanishe watu wa Siaya. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu nimejaribu kuangalia, ukijaribu kuangalia tukio ama jambo kile ambacho kilifanyika Central Province kwa Wakikuyu, utakuja unapata kwamba that is the same same thing that Ruto is applying kwa Wajaluo. And you know Ruto is very cunning. Ruto ni mtu mwingine ambaye anaweza he is just causing chaos and then anawaacha nyinyi wenyewe mpigane. So kama nyinyi hamtumii akili, mtapigana wenyewe tu, na baadaye mtakuja kugundua kwamba kile ambacho mlikuwa mnafanya it was caused by someone. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu jana nimemsikia Opiyo Wandayi akizungumza sana, akimkashifu sana gavana wa Siaya County, huyo ni Orengo.
What is happening in Siaya today, Siaya as a county, is a big embarrassment. What is happening in Siaya is a big embarrassment. As a cabinet secretary, I traveled to all these counties. But Siaya County is not only an embarrassment to us, but is indeed something extremely shameful that Siaya County has become the laughing stock in the community of counties in this country. Adwa mondo akwa Governor Mamarwa. Please, Bwana Governor, focus. Focus, focus, focus on service delivery to the people of Siaya. Yande, with the support of the national government, akelo project ka mar pi mokawo 1.2 billion shillings. Pi man Hareka to waketo tangi cha Madungu to nyaka Got Osimbo. As a responsible county government, what they should be telling us is what the plans they have to ensure that they complete the last mile connectivity so that that water can reach the people in their homesteads, in their houses. It cannot be just the issue of jumping up and down every day, and yet service delivery in the county has collapsed completely.
Na unajua Orengo amekuwa kwenye kipeo cha mbele sana kukataa muungano wa chama cha ODM pamoja na UDA, akisema kwamba yeyote ambaye anajaribu kuunga UDA mkono ama ajaribu kusupport e-government, this government is not a government that should be supported. Na sio mara, hajasema mara moja, hajasema mara mbili, hajasema mara tatu, amesema mara kadhaa. Na baada alisisitiza akisema kwamba hata kama nitapoteza kiti, na ulisikia akisema kwamba he is ready to go to jail, he is ready to go back to jail, and is ready to go on the street with the Gen Zs as long as the cry of the people is heard. Sasa Wandayi ni mojawapo wa wafanyikazi wake William Samoei Ruto.
Na sasa hivi I think he is one of the greatest skunk. According to me, I think Wandayi is serving as one of the greatest skunks wa Ruto, jinsi ambavyo Mbadi alisema kitambo ya kwamba let us leave Ruto with these skunks.
The threshold, Mr. Speaker, the threshold under Chapter 6 is higher than cases being in court and such like, Mr. Speaker. Mr. Speaker, the threshold for approval in this House, we are not a court of law. In this House, we are approving you based on your capacity to hold office. Look at the lady Penina. She's being disapproved simply because she could not talk properly in the committee. And you are telling me that a name that has been brought here by none other than the president as having been mentioned in matters corruption, that that person is as clean as cotton. Mr. Speaker, let us be serious. Even if, and I've never been in government except in 2008 to 2013 when I was in Nusu Mkate government. I have never been in government since that time, Mr. Speaker. So, Mr. Speaker, as I conclude, we have a choice to make either decision to reject over 60% of these names or give President Ruto his skunk. Let us not interfere with it. We give it to him. He has asked for it. Let us give him his cabinet. We know he's going to run the government from State House. These are not people who can run a government. Apart from a few individuals who are not even more than 8, the rest are incompetent, unqualified, have integrity issues, are people who cannot deliver this country from where it is to the next level that we want the country to move.
So right now, Mbadi, Joho, Wandayi are the main skunks. In fact, sisikii Joho sana akizungumza. Wale watu ambao unasikia wakizungumza sana ni hawa Wajaluo hawa wawili. Sana sana sasa Wandayi amekuja sana anazungumza ni kama yani Ruto ni ndugu yake. Ni kama yani anajua kwamba Ruto akiondoka afisini kama rais, ye mwenyewe atachukua usukani awe rais. Ajui ya kwamba is messing up. Na wakati ambapo Wandayi anazungumza anasema kwamba ORENGO is a disappointment to Siaya County, mara to the nation of Kenya. They even going ahead wanasema kwamba kama hutaki kusupport hii government, you better ship out. So unajiuliza ya kwamba wakati ambapo mtu kama huyu atapatikana na scandal, wajua they're failing to understand that hii serikali it's very easy to find yourself with scandal. Scandals are normally there. Inakungoja tu hivi kidogo tu hivi. Just mess up a little bit, kitakuramba. So ukisikia kiongozi anazungumza, anapiga makelele hapa na pale, mara oh imefanyika, imetendeka, itafanyika, mtazamaji lazima ukuwe makini sana. Lazima ukuwe makini sana. Na jana ulisikia asubuhi wakati Sifuna alikuwa Citizen TV, alikataa hii mambo kwa sababu juzi Mbadi alikataa kwenda bungeni kwenye seneti. Ndio hiyo Wandayi yuko Siaya. And this narrative, I think this narrative of our people, this our mtu wetu syndrome or our people syndrome should stop, because unakuja unapata kwamba hao watu wenyewe wanasema kwamba it's their time to eat. Wakati ambapo mtu kama Wandayi na Mbadi wanasema kwamba it's time for Luos to eat. So wakati ambapo mnasema it's your time to eat, what about those people who are in Turkana? Kwa sababu mliingia serikalini not to benefit your own people. Furthermore, hata watu ambao mnasema kwamba you are benefiting, not even your people are not even benefiting. Like ukituambia kwamba you've set aside 12 point something trillion to make sure that the whole of four Luo Nyanza counties have got electricity. Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, and then at the end of the day tunakuja tunapata kwamba there is nothing that you've done. What that was sure. So mimi kivyangu mtazamaji na hisia ya kwamba Wandayi is going overboard. Let him maintain his line. Kama anataka kuserve, wacha tu aserve, wacha afanyie Ruto kazi, lakini asilete mambo ya ORENGO. Okay. Tunaelewa kwamba mtazamaji, hata wewe mwenyewe unajua kwamba everybody has got his weaknesses. Mnataka ORENGO afanye kazi. Raila mwenyewe amekuwa prime minister for how many years? Kuna maendeleo alileta Siaya?
Aya, aitwaje? Rasanga amekuwa gavana kwa miaka 10. Ni nini ambacho Rasanga alifanya kwa miaka 10 yenye mnahisia ya kwamba Orengo anapaswa kufanya na miaka 2? It is not like I'm defending Orengo, but I want us to look at this thing this way. Orengo amekuwa ofisini kwa muda wa miaka 2 na nusu. Tuache wakati ambapo alikuwa senator, because the work of the senator is just to oversee. You can't expect a senator to work the same directly in the county like the governor. Wakati ambapo Orengo alikuwa senator, that was a different case. But right now he's a governor. Aya, amekaa ofisini miaka 2 na nusu. There is no money. Na ulisikia hata Sifuna mwenyewe akisema ya kwamba a lot of time has been taken. Hakuna pesa ambayo imeingia kwa counties. So how do you expect this guy to work for Siaya County yet there is no money? And then at the end of the day, wale watu ambao wanajiona kwamba they are CSS, they are talking as if there's been money in the counties. I think these people should really style up. Kwa maoni yangu mimi nahisia kwamba Wandayi is going overboard. And Wandayi should not play this trick, because ikiendelea hivi, waona ile tofauti ambayo ilikosiwa kule Central. Wakati ambapo walikuwa wanasisitiza kwamba Gachagua atimuliwe ofisini. Wale viongozi wote wakakuja wakashikana pamoja, wakamtimua. Baadaye wakaja wakaanza kulia. Waizi wakaenda kwa hata mji. Aya, Wandayi amekuwa mbunge wa Ugunja kwa miaka ngapi? Kuna tofauti gani? Okay, kuna maendeleo gani kubwa ambayo Wandayi amefanya wakati ambapo alikuwa mbunge wa Siaya, wa Ugunja? Kama sio kupanga football games ambazo zilikuwa zinachezwa. Kwa wale ambao wameishi Ugunja, I think you understand there is always this cup known as Wandayi Super Cup. Kama sio hiyo, wakati ambapo alikuwa mbunge, kuna jambo lingine la muhimu sana ambalo amelifanya kama mbunge. Nataka tupatane hapa. Sitetei Wandayi, sitetei Orengo, lakini ukweli lazima usemwe. Hao watu waache kutuimbia kila wakati broad-based government, broad-based government, broad-based government, and you're doing nothing with the broad-based government. Since you signed an MOU, there is nothing that we've done. There is nothing that we've seen you doing. Wandayi wakati ambapo aliingia ofisini, yani wewe utaishi tu kituimbia mambo na Siaya, sijui mambo na Ugunja, sijui mambo na Wajaluo. Okay, ukizungumza kuhusu Wajaluo, Wakamba nani atawazungumzia? Wewe mwenyewe ukizungumza kuhusu Wajaluo, Wakikuyu ni nani atawazungumzia? Wewe mwenyewe ukizungumza kuhusu utafanyia Wajaluo hii, umeweka pesa fulani ya Wajaluo, wale Waluhya pesa yao imewekwa na nani? Wale wa Turkana, wale wa Masai, wale wa Pokomo, wale sijui wa Waswahili, wale wa Taita Taveta. Nani ameweka hela yao imewekwa na nani? Ni nani ameweka hela yao na hela yao itawasaidia na nini? Who is pushing for their agendas? Can you stop pushing for the agendas of Luos? Luos are not the only people that lives in this country. We have to understand that. So CS Mbadi and CS Opiyo Wandayi, you have to understand ya kwamba sio Wajaluo peke yao ndio wanaishi hii Kenya. Hii Kenya is not for the Luos only. Hii Kenya iko na 47 tribes, and all these 47 tribes, all of them are supposed to get the services equally. Mtazamaji, ningependa nisikie maoni yako kwenye sehemu maoni. Hayo ndio mambo ambayo mimi binafsi nimekuwa nayo. Na kukumbusha tu kwamba tafadhali tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.